Si tu katika warsha kama hizi, bali hata katika matukio yanayotokea kwenye taasisi zetu. Tumeona na kushuhudia ushirikiano mwema sana. Niwashukuru mno mlivyotufariji sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini katika kipindi kile cha msiba wa hayati baba yetu Askofu mstaafu Dr. Martin Shao. Tuliwaona na mlitupa faraja sana, na Mungu awabariki sana. Na hii ni moja ya matunda ya ushirikiano wetu, licha ya dini zetu tofauti, dini mbalimbali, lakini tunaona jinsi tunavyofika na kufarijiana yanapotokea matukio kama hayo. Na ndicho tunachoomba Mwenyezi Mungu kiendelee kustawi katika jamii yetu. Ninawashukuru pia waandaaji wa warsha hii kwa kuona umuhimu wa kuzungumzia mada hii, hasa katika kipindi kinachokaribia uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Labda kwa pamoja au katika umoja wetu tujiulize, rushwa ni nini? Kwa nini tunazungumza habari za rushwa? Rushwa ni hali inayotokea pale ambapo mtu au kundi la watu au jamii na kadhalika inapotumia nguvu za kifedha, nguvu za kimamlaka, nguvu za kimaumbile, nguvu za nafasi, nguvu ya sauti katika jamii na kadhalika, ili kupata faida ya jambo fulani ambalo haulistahili katika hali ya kawaida. Kwa Kiingereza wanasema corruption is a phenomenon that happens when a person, group of people or communities or even countries, etc. uses financial power, influence of the authority, gender, position or power of the voice in society to gain an advantage of something which they don't deserve. Usichostahili unakipata kwa kutumia rushwa, kwa sababu matokeo yake ni kupata kitu ambacho kwacho ulikuwa hustahili au unakistahili ila hukipati kwa wakati au kwa njia iliyokubalika kisheria. Hii ndicho kinachofanya rushwa kuwa haramu, jambo ambalo kijamii linapigwa vita, kwani ni jambo lenye kuonyesha mmomonyoko wa maadili ambao mwisho wake madhara yake huwa ni makubwa katika jamii yoyote. Jamii nyingi za dunia katika Afrika, Latin America na hata kwenye bara la Ulaya zimeathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na madhara ya rushwa. Jamii zimeingia katika migogoro, jamii zimepoteza umiliki, jamii zimekosa maendeleo, jamii zimepoteza watu na kadhalika, kwa sababu tu kuna watu waliokubaliana jambo fulani kupitia nguvu ya rushwa. Hivyo hali hii ikawaacha wengi katika hali ya umaskini, hali ya kukosekana kwa amani na kukosekana kwa maendeleo. Madhara ya rushwa yamepelekea kuongezeka kwa tabaka katika jamii, kwani wanaofaidika na rushwa wanaishia kupata vipato vikubwa wasivyostahili na hivyo kuishi maisha ya anasa na kuwaacha wengi katika lindi la umaskini. Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa, mwaka ule wa 95 akiwahutubia waandishi wa habari Tanzania Room, Kilimanjaro Hotel pale Dar es Salaam, wakati akiongelea nyufa za taifa letu na huko akiongelea rushwa kama moja ya nyufa, alisema rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa haki. Na Swali, je, kama haki za watu zinaweza kununuliwa isivyostahili na kuchukuliwa na fedha, tujiulize, je, haki bei yake ni kiasi gani? Haki ni shilingi ngapi? Kamalizia kwa kusema haki haina bei, haiwezi kununuliwa kwa kitu chochote. Hivyo tusiache rushwa inunue haki za watu na jamii, kwani mwisho wa siku watakaoathirika sana ni watu maskini na wanyonge ambao wanahitaji kusemewa na kusaidiwa. Ndugu zangu, rushwa ni adui wa haki na maendeleo. Rushwa ni adui wa haki kwa sababu inavuruga amani, inaleta ukosefu wa uongozi bora na kudhalilisha utu wa mwanadamu. Tunapoingia katika nyakati hizi za uchaguzi, jamii inapaswa kuwa makini sana kwa swala hili la rushwa. Jamii ipime kwa kina wagombea wao, si kwa nguvu ya wanachowapa, bali kwa nguvu ya hoja zao na uongozi wanaoahidi, sera zao. Kiongozi anayetoa rushwa ili wananchi wamchague, kwa vyovyote hatakuwa na wala sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule atokanaye na watu na sio kama kwa njia ya fedha. Tujue kuwa matumizi ya fedha ili kumpata kiongozi yatawanyima haki kundi lingine ambalo labda lilikuwa na maoni tofauti dhidi ya mgombea. Hivyo kuchaguliwa kwake kwa nafasi ya fedha na sio kwa ajili ya ushindani inawanyima haki wengine na kumdhalilisha mgombea. Sisi wote kama wanadini na viongozi wa dini, maandiko matakatifu yanaeleza nini kuhusu rushwa? Na hapa ndipo tunahitaji sisi pia kuweza kuona mchango wetu katika kupiga vita jambo hili la rushwa linalopotosha haki, linalopotosha utu na heshima ya wale wanaohusika katika jambo la rushwa. Kwenye Biblia tunasoma maneno kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 15, inasema, usipotoshe hukumu, usimpendelee maskini wala usimheshimu mwenye cheo. Kwa haki utamhukumu jirani yako. Kwa haki, sio kwa rushwa. Tena kitabu cha Amosi kinasema kwenye sura ya 5 aya ya 15, yachukie mabaya, kwani yachukie mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Na mahali pengine katika kitabu cha Kutoka anasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kupotoa maneno ya wenye haki. Rushwa inapofusha, inapotoa maneno ya wenye haki. Katika Qur'an tukufu, Shehe utatusaidia hapa, Mwenyezi Mungu anasema, wala msile mali zenu kwa batili, wala msiwapelekee watawala ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi, na hali mnajua. Anayetoa rushwa au anayepokea rushwa sio kwamba ajui kile anachotoa, anajua ananunua haki. Na yule anayepokea anaelewa kabisa, hapa nauza haki yangu bila kujali madhara yatakayotokea.
Tena Qur'ani takatifu, Qur'ani tukufu inasema, mnaposema semeni kwa uadilifu, ijapokuwa ni jamaa. Al-An'am aya ya sura ya 6 aya ya 152. Kimaadili hii, ndugu zangu, ina maana gani? Maneno haya matakatifu yanatufundisha kwamba rushwa ni dhambi. Sio tu adui wa haki, ni dhambi. Tena ni dhambi kubwa na inapingana moja kwa moja na haki anayotaka Mwenyezi Mungu, inapingana na uadilifu. Katika Zaburi ya 111 kwenye Biblia inasema, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, na sifa zake zakaa milele. Kwa maana hii, kukataa na kupiga vita matendo ya kikatili, rushwa na matendo mengine maovu ni kumcha Mungu. Ukitaka kuwa mcha Mungu, basi kweli usimamie haki, ukatae uovu. Wapendwa, ili viongozi wetu wabaki siku zote na akili njema, ili tuwe na viongozi wenye sifa za Mungu zinazokaa ndani yao, itawabidi kumcha kwa kutokuendekeza vitendo vya ukatili na rushwa nyakati zote. Ili haki na uadilifu udumu katika jamii yetu na taifa kwa mustakabali wa maendeleo yetu wote bila ubaguzi wa aina yoyote ile. Kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi ya kipekee katika jambo hili la rushwa. Tunawaongoza watu katika njia ya imani na maadili kama shughuli zetu za kiimani na kiuakili kila siku. Tunahubiri kweli ya Mungu juu ya haki na uadilifu kwa kurejea maandiko matakatifu, hadithi za Mtume na pia kupitia mafundisho mbalimbali ya kijamii na kiimani. Kwa hiyo tunapaswa kutumia mimbari zetu, nafasi na majukwaa yote tupatayo katika kufundisha na kuelimisha kwamba kura si bidhaa ya kuuza, ni sauti ya dhamiri na heshima ya binadamu. Kura ni utu. Kura haina bei, haiuziki. Imeingia sumu mbaya katika jamii. Badala ya kuona kura kama chombo ambacho ni haki ya kila mtu, imekuwa kama kura imewekwa kama bidhaa kwa ajili ya kuwapatia watu fulani nafasi katika uongozi. Kuna mgombea urais mmoja ambaye anasema kazi na utu. Na hapa najua Mheshimiwa Rais Samia anakaza jambo hili, kazi na utu. Hakika utu ni tunu muhimu sana katika kutoa huduma kwa jamii bila ubaguzi wa aina yoyote, ikiwemo hiyo ya kutoa au kupokea rushwa. Tuheshimu na kuenzi hilo. Wapendwa viongozi wa dini kwa ujumla na kwa nafasi zetu, tuonye na kuona waziwazi kuwa kiongozi yeyote anayeingia na kutaka mamlaka kwa rushwa anakuwa tayari amevunja kiapo cha haki hata kabla hajaanza kuongoza. Jiulize, anaweza kweli kuisimamia haki mtu huyo ambaye kuingia kwake ameingia kwa njia isiyo haki, kwa kutoa rushwa, kuhonga watu ili wamchague yeye? Kwani Wake yeye anajua haki inanunulika. Ndugu zangu, tukatae jambo hilo na tuwaelimishe waumini wetu kukataa kutoka dhamiri. Sasa ukiangalia wote wanao, hata raia ambao ndio wenye haki ya kuchagua, sasa hivi kila mmoja anaangalia atupe kwanza chochote. Wanazungumza na Baba Askofu Dr. Mono hapa, akasema huwa wanaita ni nauli. Tupatie nauli. Wito wa pamoja kwenu na kwetu sote, kwa viongozi wa dini, naomba tuwe mstari wa mbele katika kuelimisha, katika kuhubiri kwa nguvu zote, pamoja na kusimama na kusema hapana kwa rushwa, na tuseme ndio kwa haki, haki itendeke. Tuseme ndio kwa upendo miongoni mwetu, kusiwe na kupigana au kuumizana katika nyakati hizi za kampeni mbalimbali. Tuseme ndio kwa amani, tena amani kwa wote, bila kujali hawa wanashabikia chama gani au wanasimama kwa itikadi gani. Na ndivyo Mungu anavyopenda. Kwa wananchi, elimu ya sheria na elimu ya uraia kuhusu haki na wajibu, pia zaidi wananchi kujua thamani ya utu wao na kura zao ni ulinzi wa mustakabali wao. Msikubali kutumiwa vibaya kwa ahadi za muda mfupi, bali muwapime hao wagombea, na kama Biblia inavyosema, zipimeni hizo roho. Msimkubali tu mtu hivi hivi kwa kuwa leo amekuja kwako kwa maneno ya kupendeza. Mwangalieni mtu huyu ni mwadilifu, ni mcha Mungu, na anachosema kweli amedhamiria, ameonyesha mfano katika maisha yake ya kawaida. Je, tumeona mfano huo? Kama ni mgombea anayerudi kwa mara ya pili katika kipindi hiki cha miaka 5 tulimpa nafasi ya kuongoza, tumeona kwa dhati au tumekuja kuona tu hii miezi ya mwisho mwisho hii katika kipindi au cha mwaka wa mwisho huu ili aweze kutudanganya kwa tumpe kura na tumpe kipindi kingine tena. Kwa serikali na vyombo husika, tunatoa wito mjue kwamba Mungu amewapa nafasi mlizonazo kwa neema, msimamie sheria kwa uadilifu na uaminifu wote kwa kuzingatia viapo vyenu. Mfanye kwa usawa bila upendeleo. Wananchi wanastahili viongozi walio safi, walio bora. Wananchi wanastahili viongozi waaminifu na wenye hofu ya Mungu ndani yao. Viongozi bora, ndugu zangu, hupatikana kwa njia adili na sio kwa njia ya rushwa au njia ya upendeleo. Mwisho, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba ujumbe wa Biblia na Qur'ani tukufu unakutana kwenye msingi mmoja: kusema kweli, kusimamia kweli, kutenda haki na kupinga rushwa. Kusema kweli na kusimamia kweli, kutenda haki na kupinga rushwa. Hii ni alama ya mshikamano wetu wa kidini. Iwe ndiyo alama pia ya mshikamano wetu wa kijamii na hata kitaifa. Tuenzi mambo haya kwa bidii na kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kama ndugu ili uchaguzi wetu uwe tukio la heshima. Kwa namna itakavyofanyika, haki ikisimamiwa na ikatendeka, itakuwa ni heshima kwetu sisi kama wananchi na raia wa nchi hii, kwa wagombea na kwa wapiga kura wenyewe. Itakuwa ni tukio La heshima ikifanyika kwa huru na kwa haki, itakuwa ni heshima kwa nchi yetu. Na uchaguzi huu matokeo yake yatakuwa ya furaha kwa wote, hata kwa wale ambao watashindwa, kwa sababu litakuwa limefanyika kihalali na kila mmoja atasema hapa kwa kweli nakubali kushindwa, kwamba nimeshindwa, wananchi wameamua vingine. Kwa hiyo anabaki na amani, na hutasikia tena vita ya kwamba oh, sijui kwa nini hivi mimi nimeibiwa kura zangu, nimefanya hivi na hivi na hivi, kama itasimamiwa kwa haki. Matokeo ya kura yasije yakawa chanzo cha mgawanyiko na upatikanaji wa viongozi wasio waadilifu. Basi kwa haya machache niombe sana kutamka kwamba warsha hii ya viongozi wa dini ya Interfaith Kilimanjaro imefunguliwa, na asanteni sana. Mungu aibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Mungu aubariki mkoa wetu mzuri wa Kilimanjaro na viongozi wake wote, akiwemo mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana. Nawatakia mahudhurio mema kwenye mikutano ya kampeni inayoendelea ili kusikiliza sera za wagombea. Viongozi wa dini, msiache kwenda kwenye hizo kampeni, mikutano, mwasikilize. Hiyo ndio nafasi, si ndio hivyo jamani? Lakini unapokwenda usibague kwamba naenda kwa chama fulani. Lakini wewe nenda na wahimize waumini waende, wasikilizeni watu hao na muweze kuona sera zao, muweze kuwaelewa vizuri wana nia gani katika nafasi hizo. Endapo tutawapa, watatufanyia jambo gani, watafanya jambo gani kwa nchi yetu. Nawatakia uchaguzi mwema hapo ifikapo tarehe 29 Oktoba. Na nikisema hivyo nasema tusikatae haki yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka. Tumie hiyo nafasi. Ninawatakia amani na utulivu na mshikamano wa dhati. Tukailinde na kuipenda nchi yetu kama tuwapendavyo mama zetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi mengi kwa mwenyekiti wetu wa Interfaith. Na ningemwomba kabla hajaondoka hapa Mheshimiwa Baba Askofu, wenzetu wa TAKUKURU, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro, tumemwalika, atakuwa na nafasi ya kutoa elimu hapa. Nafikiri wajumbe wake wamefika, naomba pale walipo wasimame. Asanteni sana kwa kuungana na sisi, tutakuwa nao mpaka mwisho baadaye. Basi nipende sasa kumwomba Mheshimiwa Baba Askofu kabla hajaenda kuketi atualikie mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili aweze kutoa salamu za serikali na mkoa wetu wa Kilimanjaro.